Ndio. Na ni kweli. Yeah. Habari za jioni. Poleni. Jamani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika kuwajulia hali. Ndio. Kwa Mheshimiwa, wale wahanga wetu wa Kariakoo tunaye wa kwanza hapa Norbert Mlekwa. Norbert Mlekwa yeye alikandamizwa na kuta pia begani na miguuni. Kwa hiyo juhudi zilizofanyika akaweza kuokolewa, lakini kwa sasa bado ana shida kwenye mkono, misuli ile iliyopondwa pondwa imevimba kama yule wa mguu, na yeye ndio anaendelea vizuri, lakini pia huyu aliumia na kichwa. Aliumia na kichwa, naona kwenye macho kumevimba, lakini kote kunaendelea vizuri. Sasa hivi anaweza hata kukaa, kusimama. Kwa mkono huu ndio tunauweka juu ili upungue kuvimba, tuweze kuona tunaweza kutibu vipi zaidi.
Unaendelea vizuri, matibabu mazuri. Umefurahi eh? Marahaba, salama.
Salama kabisa.
Haya, mtapona tu kwa mtapona kabisa kabisa, mmetoka mbali.
Kwa uwezo wa Mungu mpaka tulipofika hapa leo tumepona kabisa. Kabisa kabisa. Tulipotoka mpaka tulipofika, naomba kumshukuru Mungu sana.
Haya, poleni sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Pia nasikia tu serikali imechangia kwenye matibabu yetu yote. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, serikali inawajibika kwa raia wake.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana kwa nashukuru sana.
Wajibu wetu babangu.
Nashukuru sana.
Asante.
Sana.
Haya, pole sana.
Naona madaktari wanazidi kupambana, tunaona kwa hali tuliyofikia mpaka sasa hali tulipo. Ni jambo jema sana kumshukuru Mungu. Tulikuwa na hali mbaya, hali mbaya vile.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Poleni sana. Haya. Pia ni uwezo wa Mungu, mmetoka, mtapona, mrudi kwenye kazi zenu.
Katika kazi zao. Ndio. Nashukuru sana.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Naombea sana viongozi. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.